Watu wangu wa Chelsea, niko na good news for you. Unajua mashabiki wangu wa Chelsea wamekuwa wakiniuliza, "Boni, kwani Chelsea hatuendi sokoni kununua mchezaji? Umesikia sikia rumour za nani na nani?" So Chelsea kwanza kabisa priority yao sidhani kama wanapanga kununua mchezaji, labda kwa namna fulani. Priority yao sasa si kununua mchezaji. That is what I mean. Priority ya Chelsea sasa hivi si kununua mchezaji. But mimi na wewe tumekuwa tukijua Chelsea wamekuwa na problem pale kwenye defense. Wanahitaji center back wawili ambao ni wazuri, center back wawili ambao ni wazuri, na labda ikiwezekana hata wapate mmoja mzuri itakuwa ni kitu ya maana sana. Maanake unajua tangu aondoke Thiago Silva wamekuwa na tatizo kubwa sana pale kwenye center back. Umeona kocha anajaribu kumleta Badiashile, Levi Colwill anajaribu kupambana hapa na pale, inakataa. Hapo ndo kuna tatizo pale kwenye center back. So sasa hivi player ambaye nimesikia kwamba Chelsea wanamulika hivi, kijana anaitwa Marc Guehi. Marc Guehi anapiga timu ya Crystal Palace. Ni kijana ambaye ako na only 24 years. Yeye ndio captain wa timu ya Crystal Palace. Kama unawatching game ya Crystal ama game za Crystal Palace, yule kijana ni beast, ni mnyama fulani hivi. He's a very good central defender, Marc Guehi. Na kama uliwatch pia Euros akichezea timu ya England, alikuwa mchezaji crucial sana kwa timu ya taifa ya Uingereza. Kwa hivyo Marc Guehi hata wakimpata huyo peke yake Chelsea, wakimpata tu huyo peke yake, let me tell you, next season Chelsea wanaweza shinda hata ligi, hata Champions League watakuwa wanasumbua sana because hapo kwa center back ndio kumekuwa na tatizo kubwa sana. So ndio mchezaji ambaye anahusishwa na Chelsea sana, manake kwingine wako sawa, labda waachilie some players, lakini kwingine wako sawa. Kama ni mbele attacking iko fit, midfield iko fit, akina Caicedo wanapiga shughuli moja safi, akina Enzo, akina Lavia pale kwa center back ndio kuna shida. So wanamcheki mchezaji anaitwa Marc Guehi, ndio mchezaji ambaye anatazamwa sana na Chelsea, na basi uwezekano ukipatikana, opportunity patikane, Chelsea watapita naye.